Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wayajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Tunaondokea hapo ili awafutie Mwenyezi Mungu mabaya ya yale ambayo wameyafanya. Liyukaffira Allahu, ili awafutie Mwenyezi Mungu anhum, liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awafutie aswa alladhi amilu, mabaya wa yale ambayo wameyafanya. Wayajziyahum ajrahum, na ili awalipe malipo yao, bi ahsani alladhi, kwa uzuri zaidi wa ambayo kanu yaamalun, waliokuwa wakiyafanya. Lamu hiyo ni lamu ya ta'lili, watu wa lugha wanaita lamu at-ta'lili, lamu ya sababu. Ile neno la Kiswahili ili, nimekuja, kwa mfano nimekuja ili kukutembelea. Hii ili maana yake inaonyesha sababu ya majio, ya ujio wangu. Nimekupiga ili uwe na adabu. Ile ili inamaanisha sababu ya kipigo, sawa. Sasa hapa Mungu ameanza hiyo liyukaffira Allahu anhum, ili awafutie Mwenyezi Mungu wao aswa alladhi amilu, ubaya wa yale ambayo wameyafanya. Wayajziyahum ajrahum, na ili awalipe wao malipo yao, bi ahsani alladhi kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi wa vile walivyokuwa wakiyatenda. Kwa nini sababu? Aya yetu ya nyuma, walladhi jaa bisidqi, walladhi na yule ambaye ameleta ukweli. Tusema ukweli ni nini? Qur'ani. Na yule ambaye ameileta Qur'ani, wasaddaqa bihi, na yule aloikubali Qur'ani, ulaika humul muttaqun, hao ndio wenye kumcha Mungu. Lahum ma yashauna inda rabbihim, watapata wanachokitaka mbele za Mola wao. Dhalika jazaul muhsinin, hayo ndio malipo ya muhsinin. Sawa sawa, malipo hayo ili Mwenyezi Mungu awafutie makosa yao. Inamaanisha nini? Binadamu huwa na makosa, binadamu na makosa haya. Hakuna binadamu asiyekuwa na makosa yoyote, labda awe nabii, mitume wale. Ukisoma katika mambo ya kitauhidi tunasema al-anbiya'u ma'sumuna, manabii ni wenye kuhifadhiwa na kufanya maasi. Manabii hawafanyi Maasi. Lakini asiyokuwa nabii yoyote anayo maasi. Mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu katika Hadithul Qudsi, kullukum khata'una, wote ni wenye kukosea sana. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya wenye kukosea ni wale wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaka msamaha. Mmenifahamu eh? Sasa njia nyingine ya mtu kusamehewa ni kama tulivyosema juzi, kama mnakumbuka, ni kukithirisha kufanya mema. Ndio hii ishara tunayoipata ya hapa leo. Ukifanya mema, yale mema yale yana kazi pia ya kufuta mabaya. Kwa mfano, mtu, tuchukue mfano mmoja tu, mtu akimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara hii, Mwenyezi Mungu yeye umswalia mara ngapi? Mara 10. Halafu umpa thawabu 10 na umpandisha daraja 10 na umfutia makosa kwa salatu ala nabii. Sawa sawa. Qur'ani nayo ukisoma Qur'ani kila harfu moja ina kazi hiyo hiyo. Kila harfu moja ya Qur'ani ina kazi hiyo hiyo, inakupa thawabu 10 na ziada, inakupandisha daraja 10 na ziada, inakufutia makosa 10 na ziada, ndio maana yake. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika upande wa Qur'ani, sisemi ile alif lam mim ni harfu moja, alif lam mim sisemi kuwa ni harfu, bal alif harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Kwa hiyo kusema alif lam mim, hapa umetumia harfu tatu, na kila harfu moja ina kazi ya kukupa thawabu 10, kukupandisha daraja 10, kukufutia makosa 10. Sawa sawa. Na uzuri wa kusoma Qur'ani, kuna watu namna mbili. Kuna mtu anasoma Qur'ani kaizoea. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Umeelewa? Kuna mtu anasoma Qur'ani hivyo hana hata matata. Lakini kuna mwingine anasoma Qur'ani kwa tabu ya sin kaipata, kisha anaona sio, anarudia tena. Umeelewa? Ni yule mtu anasoma Qur'ani kwa dhiki dhiki. Huyu ana malipo mawili. Malipo ya kwanza ile kupata tabu, kadiri anavyopata tabu Mwenyezi Mungu hamtupi, vile anavyopigana na kutaabisha ulimi wake kuisoma ile Qur'ani hudhikika. Daudi, unatushughulisha na watu wote wanakutizama wewe. Sawa sawa. Jamani, msitizameni mimi, mnisikize, nawaambia jambo zuri sana. Balil insanu ala nafsihi walau alqa, kila mmoja anajua kapasiti yake ya kuisoma Qur'ani. Na cha ajabu watu nyie hampendi kusoma Qur'ani, hamsomi Qur'ani. Qur'ani hata kama hujui maana yake, we isome sawa sawa, ndani yake kuna haya anayoyasema Mwenyezi Mungu. Kwa kila harfu moja anakulipa. Na yule anayosoma Qur'ani kwa tabu asiogope, kadiri anavyopata tabu, kadiri anavyopata tabu Mungu humlipa mle mpaka atakuja kuorojeka ulimi wake. Na hiyo ni ahadi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Utaisoma tu, La tuharrik bihi lisanaka, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Basi sisi Mwenyezi Mungu anasema ni kazi yangu mimi kuisomesha Qur'ani. Vitabu vingine vyote sio kama Qur'ani. Qur'ani ukisoma Mwenyezi Mungu atakusomesha, lakini anachotaka kukiona ni juhudi yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ni aibu unakwenda pahala panasoma Qur'ani, unasikia watu wanataja mafungu. Yule anaweza kusoma Qur'ani mgeni juzu, asoweza basi aseme chochote. Chochote nini sasa? Na wewe unakubali kuwa ni katika wale wa na ikuaje mambo haya? Unakwenda pahala panasoma Qur'ani, zinagawiwa juzu, watu wanapokea juzu, alafu yule mgawaji au mseme anaweza sikizeni jamaa, asoweza Qur'ani asome chochote. Nini sasa hichi chochote hichi? Hapa panataka kusoma Qur'ani. Sasa hii chochote ndio kinanitia tabu nini? Chochote nini? Usiwe katika kundi la chochote, kuwa katika kundi la wasomaji. Mwenyewe anasema mwenye kusoma Qur'ani vizuri anakuwa katika kundi la wale watu wema, safaratul albarara, katika kundi la watu wema anakuwemo msomaji Qur'ani. Kusoma tu hiyo sawa. Haya, hii ni mifano kwa darasa yetu ya leo kwamba ukifanya mambo mema yanapelekea jambo jema lako kufuta zile dhambi. Umeelewa eh? Ndio Mungu akaleta taalili, liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awafutie aswa alladhi amilu, ubaya na uovu wa yale walioyafanya huko nyuma. Kuna mambo tumefanya, kila mmoja anayo mambo yake kafanya mengi tu, yote yameandikwa. Dawa yake yale yaliyoandikwa yote kuyasomea Qur'ani, kuyafanyia mambo mema, ndio unaingia katika hii liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Na hapa Mwenyezi Mungu ametalik amilu, ametalik amilu, kufanya. Kufanya ndio rafiki yako, ulichokifanya ndio rafiki yako. Rafiki yako sio huyo uliokaa naye hapo, huyo unaweza kumuita mshikaji, kuna vitu tu kavishikashika, lakini rafiki ni yule ambaye kwamba la yufariqu, la yufariqu, yule ambaye hakuachi. Hakuna kitu chenye siri na uwezo wa kutomuacha mtu wakati wote isipokuwa amali yake. Lakini huyo uliokuwa naye anakuacha. Ukienda kulala unalala peke yako, yeye anakwenda kulala kwake. Na hata kama mtalala kitanda kimoja, kila mmoja ana ndoto zake. Mwingine anaota akapigwa kabali, mwingine anaota anachimba mtaro. Tofauti. Na kufanya ndio lengo la kuumbwa kwako, ndio grandi yako kufanya. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Shuf hadha, umeona? Kumbe Mungu ameumba uhai na kifo ili atuone tunafanya nini. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu anatizama unafanya kitu gani, hatizami chochote zaidi ya hicho. Unafanya kitu gani na kwa nia gani? Ndio hapa liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, anayayusha yale matendo mabaya. Nimesema kutenda ndio nani? Ndio rafiki yako. Wazee wa zamani walikuwa wanatuambia khudhir rafiqa qabla tariqi, hifadhi hiyo. Khudhir rafiqa qabla tariqi, mchukue rafiki kabla ya njia. Yani kabla hujaanza safari hakikisha una rafiki wa kusafiri naye.
Unataka kutoka hapa urudi nyumbani kuko kufuturu, basi khudhir rafiqa mafulu kabla tariqi, kabla ya kuondoka rafiki utafute. Hakuna rafiki bora wa kuondoka naye katika safari zako isipokuwa matendo yako mazuri. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'ul mayyita thalatha, vitu vinavyomfuata maiti siku ile anakwenda kaburini ni vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza maluhu, mali, ahluhu, watu wake. Watu tukisema ahluhu, watu wake, ndugu zake, watoto wake, shemeji zake, rafiki zake, wanafunzi wake, washikaji wake, wenziwe. Tukisema wenziwe unajua maki kila mtu ana mwenziwe. Mwenzako nani wewe? Kwa hiyo hawa wote wanaingia katika ahluhu. Kuna mwenza na rafiki. Kwa hiyo wote wale yatba'ul maita, yatba'ul maita, so mayit yatba'ul kuna maitu na mayitu na mautu. Mtafuteni tuweke vizuri masuala hayo. Kuna maitu na mayitu na mautu, vitu tofauti. Mata ya mutu mauta, huwezi kusema mata ya mutu maita, mata ya mutu mauta. Ile mait ni ismu masdar, lakini masdari yenyewe ni mautu. Tuko sawa eh? Basi kwa hiyo maiti hufuatwa na vitu vitatu. Kwanza hufuatwa na watu wake, kisha wa maluhu, na mali zake pia zinamfuata kwenda huko kaburini. Mali zake, mali zinamfuataje? Kuna watu wanazikwa, wanakwenda kuzikwa Kisutu, miongoni mwa msafara unaokwenda kule gari zake pia zinachukua watu wa kwenda kumzika. Kaacha gari zake mbili, Noah moja na Harrier moja, pandeni pandeni, wanapanda. Ile mali yake nayo inamfuata kule. Kama ana boda boda, kama matajiri wa Tifu anakuwa na mabasi yale mabasi yote yanajaza watu yale, nayo mabasi yanamsindikiza na sanda imo humo. Vitu hivi hivi. Na cha tatu wa amalu, na rafiki yake kipenzi. Rafiki yake kipenzi ndo nani? Amali zake pia zinakuja kaburini. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, hawa wawili watarudi, hawa wawili watarudi, watu wake watarudi tena, wataambizana pale. Wakishamaliza mambo yote atasimama mmoja, bana, nimekuwa niaba ya familia ya marehemu, ndo anaanza huyo. Tunawashukuru wote mlioacha shughuli zenu mkaja kutukimbilia katika kipindi hichi kigumu cha kuondokewa na mzee wetu. Hatuna cha kuwaambia isipokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tu akurejesheni salama. Umeona akurejesheni salama mlipotoka, na kama kuna lolote tutaambiana. Wengine wanataka waambiwe pale pale hiti malini, lakini huyu atasimama atawaruhusu watu inshallah mrudi nyumbani myakute yale yote mlioyaacha huko yapo katika hali nzuri kuliko vile mlioyaacha. Ahsantum, salamu alaikum. Hao wanaondoka na mali ile, Noah itarudi, ile baiskeli, yale mabasi kule, kitabaki hiki. Rafiki sio rafiki huyo, huyo rafiki mzuri au rafiki wake? Sasa huyu rafiki yuko namna mbili, kuna mbaya na mzuri. Yale matendo yako mazuri ndio rafiki mzuri. Tena rafiki wewe, kipindi ambacho watu wote wamekuja katika wakati mgumu kama ule, wanarudi, lakini kuna mmoja anasema mimi niko na wewe, huyo thamani yake ndogo. Jamani, tutendeni. Mmenielewa vizuri? Ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu. Kwa hiyo wewe fanya ili urekebishe upate rafiki mwema. Hii nimeeleweka leo? Mimi nasema leo ndo darasa kubwa kuliko zote tangu tumeanza. Rafiki yako wewe ni nani?
Matendo yako pale unapotenda ujue ndio unajitengenezea rafiki. Unatenda nini? Unafanya nini? Basi ujue yule ndio sahibu yako, yule kipenzi. Asahibu biljambi, sahibu yani rafiki yako wa pembeni ndio huyo, asahibu biljambi. Sasa ukifanya mpoto mpoto ovyo ovyo, unamtengeza sahibu biljambi wa kwenda kukupiga kabali. Ukifanya vizuri vyema, unamtengeza sahibu biljambi wa kwenda kukutetea. Mwenyezi Mungu atujalie tuwapate marafiki yao. Na siku zote nafsi siku zote haipendi kufanya mema. Nafsi siku zote haipendi kufanya mema. Nafsi siku zote inakusukuma ufanye mabaya. Wa khalifi nafsa washaitana wa'sihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi. Imam Busiri anasema ikhalifu nafsi yako na shetani, waasi wa watu wawili, nafsi na nafsi yako siku zote inakwambia, yani hata huku darasani tazama wanapokuja, wanakuja kwa tabu tabu, unajivuta vuta, niende nisende, we sema naenda naenda, mpaka unajikuta uko darasani. Ndio kawaida ya nafsi. Nafsi haikwambii nenda kuswali, nenda darasani, funga, soma Qur'ani, toa sadaka. Nafsi haikwambii, isipokuwa nafsi za watu wakubwa kabisa, nafsi mutmainna. Lakini nafsi zote al-ammara, wala ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratu bisu. Huyu mtume mmoja katika mitume kasema hivyo, siitakashi nafsi yangu mie. Mtume huyo, wama ubarri'u, sitakashi nafsi yangu. Huyo mtume sio wewe fundi baskeli, sio imamu mursalina, kwa sababu unaswalisha basi unaona mimi ndio tayari. Wama ubarri'u nafsi. Umesikia Walidi? So umekaa darasani hapo ukajiona ndio nafsi yako wewe ndio safi. Umesikia Walidi? Naiambia nafsi yangu jamani, Nafsi yangu pia nataka niiambie. Na watu waliopita, kitu cha kwanza walikuwa wanaongea na nafsi zao kwanza kabla na nafsi ya mtu mwingine. Kulikuwa na bwana mmoja mimi nimepata kumuona alhamdulillah, As-Sayyid Mutawalli Sha'rawi. Sayyid Mutawalli Sha'rawi ni mmoja katika mashehe, amekufa katika miaka ya 90 hapa katikati, lakini ni shekhe mkubwa alikuwa Misri. Yeye ilikuwa muhadhara wake watu wachache ni watu 300,000. Akiambiwa anakwenda kutoa muhadhara pahala, uchache wake watu 300,000, labda ile mihadhara ya darasani misikitini kama hivi. Lakini kama anatoka anakwenda nchi za watu, katika miji ya watu, ikitangazwa, umma mkubwa unakuja kusikiliza, kwa sababu ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa ulimi wenye ilmu, akisema uko faida. Siku moja alikwenda na mwanawe pahala, alialikwa kama hivyo, anashuka kwenye gari, anauona umma uliojitokeza kwenda kumsikiliza yeye, mpaka akastuka, watu wote wamefuata kunisikiliza mimi. Akaogopa, akasema Mwenyezi Mungu ikinge nafsi yangu isije ikafanya kiburi, ikaja kujiona kwamba mimi ndo kila kitu. Na binadamu ana kawaida hiyo, yule anayecheza mpira vizuri anajiona yeye ndo babu kubwa kuliko watu wengine, anayeadhini, anayefundisha darasa kama hivi, anaweza sema hawa wote hawajui wananisikiliza mimi. Nafsi inaongopa, ndio inapokuwa nafsi. Basi hata mpiga ngoma yule, mpiga gita yule, wewe unamwona anapotembea mikogo yake, mikono yake haigusi huko, kisa anapiga gita, nafsi yake ile. Ukiwa mbunge, ukiwa waziri, ukiwa rais, kama Mwenyezi Mungu hajakusaidia nafsi itakutoa. Lazima ufike pahala uwe unaiambia nafsi yako, wa in tafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Hata kama unawashinda watu wewe kwa vitu vyovyote, ilmu, hela, watoto, wenyeji, madaraka, fa anta minhum, wewe bado ni katika wao. Fa innal miska ba'du damil ghazali, kwa sababu hata miski ni manukato mazuri sana, hakuna yanayoshinda miski duniani, lakini asili yake inatokana na nini? Na damu ya mdudu paa.
Kwa hiyo na wewe mara zote ujiambie hivyo. Unaweza kuwa fundi mzuri wa mafeni Maana kuna kipindi cha joto fundi wa feni anakuwaje? Basi kipindi hichi cha Ramadhani mafundi charahani bwana, kushona nguo zetu na kanzu zetu wanatuadhibu Basi wa intafukil anama fa anta fa innal miska ba'du damil ghazal. Turudi kule kwa Said Mutawalli Sha'rawi, kawaona wale watu wakasema hawa wote wamenifuata mie. Akamwambia mwanawe, waambie wenyeji wetu mimi nataka kwenda chooni kidogo. Anakimbilia chooni. Nasikika vizuri? Basi mtu mzima ikabidi wamwambie choo hiki, akaingia. Watu wanaona hatoki bwana mkubwa, yuko chooni tu, hatoki. Mbona hatoki? Muda mrefu. Wakamwambia mtoto wake, bwana hebu gonga, kwa sababu wewe huyu ni babako, nenda katizame kapatwa na shida gani, mtu mzima saa nyingine kaanguka chooni, kuna mambo. Kagonga, kauliza nani? Akasema fulani mwanao. Unasemaje? Watu wanashangaa, mbona utoki? Akaambia ingia ndani. Akafungua mlango kipembeni pembeni, cha akaingia. Kamkuta baba yake kavua juba na kilemba, anapiga deki chooni. Nini manake? Anaiadabisha nafsi isije ikajiona bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo yeye mwenyewe anapiga deki. Unaona watu wa sisi tuko hivyo Sisi hatuko hivyo na tunapenda kusifiwa, na kama hajatokea kukusifia unajisifia mwenyewe kwenye kioo. Bonge la shehe yule kwenye kioo, bonge la shehe, umeona hivyo, bonge la shehe. Na ukipata chance humu mitaani ndio unajitangaza kwa sababu mimi sio mchezo, mimi kaza, mimi hapana. Wa in tafukil anama fa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Bas rafiki yetu ni nani? Amali zetu. Sawa sawa. Na mara nyingi marafiki hawa wanakataliwa na nafsi zetu. Nafsi zetu huwa zinawakataa hawa marafiki. Tupigane na nafsi zetu, linujahidi anfusana, tuzipige vita nafsi zetu mpaka tutengeneze marafiki wazuri ambao kwamba la yufarikuna, hawatuachi wakati wote, tutakuwa tunaenda nao. Mursalina leo una nini? Unanitoa utamu Mursalina leo. Sawa jamani, tumeelewana eh? Rafiki yako nani? Amali yako. Rafiki yako amali yako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Watatu wengine, akifa mwanadamu inqata amaluhu, kunakatika kutenda kwake, utendaji wake unakatika, hawezi tena kufanya, yani hawezi tena kutafuta rafiki wa kwenda naye kisha kufa. Manake wale aliowatafuta ndio kishawapata. Baada ya kufa inqata amal. Hiyo inqata ni wizani wa infaala mutawa au infaala yanfailu infiala, sawa sawa. Mawzunuhu inqata'a yanqati'u inqita'a wa alamatuhu an yakuna kadha wa bina'uhu lilmutawa'a. Wanaosoma herufi wanajua mambo hayo. Kwa hiyo inqata'a, hukatika utendaji wake, hawezi tena illa min thalath, isipokuwa watu namna tatu. Wa kwanza sadaqatin jariyatin. Sadaqatin, mwacheni aje kwa mwacheni. Sadaqatin jariya, jambo la kwanza nini? Sadaqatin jariya, sadaka endelevu. Sadaka yani kama uliwahi kufanya sadaka sustainable, kizungu hicho, maana kuna wengine wakisema endelevu hawaelewi au jaria hawaelewi, wanajua sana kizungu, na mimi nabahatisha. Kuna sadaka sustainable zinaendelea, umeelewa? Manake zinaendelea hata kama wewe umekufa, Bado zinaendelea kufanza kazi. Wengi hutoa mfano kujenga msikiti, basi na leo naongeza na kujenga madrasa. Madrasa zijengwe, sawa. Na madrasa ndo sana wakati mwingine kuliko msikiti, kwa sababu madrasa ndo zinatengeneza misikiti. Madrasa ndo zinazotengeneza misikiti, hasa katika miji kama yetu. Wengi nyinyi mmeweza kuswali kwa sababu mlipitia wapi? Madrasa. Kwa hiyo ukijenga madrasa ikawa inaendelea kusomesha na kufundisha, ni moja katika sadakatin. Au ukachimba kisima, sawa sawa, au ukajenga jijumba kubwa kisha ukalitoa wakfu, basi sio lazima iwe kubwa sana, hata ikiwa ndogo, lakini nyumba strong, ukasema hii iendelee kutoa faida fi sabilillah, vitu namna hiyo. Hiki utakwenda nacho, kitaendelea kukuwa rafiki yako. Na tujiulize, tuna uwezo wote wa kufanya sadaka jaria? Nyumba moja ya kuishi mwenyewe hatuwezi. Sikwambii sasa unajenga nyumba unasema hii mimi siitaki, namwachia Mungu. Nyumba hii namwachia Mungu. Wenye majumba mko tele humu, namna mnavyothamini nyumba zenu na mkawasahau wale wapangaji wenu hatari. Ukifika mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka, namna unavyosimama kaannaka ilahun wahidun, unavyomtia tabu yule mpangaji. Nini bwana? Nini bwana? Kuna watu hapa hawana taraha ya kufunga kwa sababu wanadaiwa kodi. Mimi nawajua, kwa sababu mimi imamu, siri za watu wengi ninazijua. Nikimaliza kusomesha kama hivi nanongonezwa, imamu bwana, imamu bwana. Lakini ndio hivyo tena, imamu mwenyewe ndio mie kapuku. Natamani niwe na mihela mimi, alafu muone ninavyogawa. Nagawa tu. Lakini mimi mwenyewe ndio hivyo. Faqidu shay'i la yu'tihi, asiokuwa na kitu hatoi, ndio mie. Faqidu shay'i, asiokuwa nacho hatoi, ndio mie sina. Na mimi mwenyewe nanikumbaga sometimes namaliza kusomesha, nikifika pale nakutana na mwenye nyumba wangu anacheka cheka hivi. Kwa hiyo bwana, wote hatuna uwezo wa kutengeza sadakatun jaria. Cha pili, au ilmi yuntafa'u bi, au elimu ambayo kwamba hupatwa manufaa kwayo. Elimu hupatwa manufaa, mtu kasomesha sana na ilmu yoyote tu, ili mradi elimu ile haiamrishi katika mambo mabaya. Umemsomesha mtu kuswali, umemsomesha mtu kufunga, umemsomesha mtu kujenga nyumba, umemsomesha mtu umakenika, anaweza kutengeneza magari ya watu, maisha yake anakwenda kwa ufundi wako. Umemsomesha mtu saramalla, umemsomesha mtu kulima, umemsomesha mtu kupiga picha kama hivi, umemsomesha mtu kufua nguo. Yani ile ilmu uliomsaidia mtu ndo au ilmin, tanwini hiyo tanwii, au ilmu namna yoyote. Mmenielewa? Umemsomesha mtu kuendesha gari, mwambie njoo ndugu yangu, mimi ninayo gari sasa hivi hali ngumu, hebu tukae hapa. Unamsomesha mpaka anajua, alafu unamtafutia leseni. Ikiwa anaendelea kufanya kazi ile na yeye akamsomesha mtu na yeye kadiri wanavyosomeshana, we unapata uzuri wa ilmu. Unaona mimi hapa sasa hivi nimekaa hapa nasomesha, basi yule wa mwanzo kabisa simjui nani ambaye kamsomesha, alomsomesha huyu, alomsomesha huyu, alomsomesha huyu, mpaka akaja kumsomesha alomsomesha mimi, yule wa mwanzo anapata. Na nyinyi mnaoyasikia hapa mkienda kuyatumia mkayasomesha huko, yule wa mwanzo naye anafanya anapata. Ndio uzuri wa ilmu. Au waladin salih yadu, au mtoto, lakini mtoto huyu lazima awe na qualification ya wema. Au waladin salihin, au mtoto mwema, sio mtoto ili mradi mtoto. Mtoto huyu awe. Kwa nini imefalikiwa, imewekwa kedi ya wema? Kwa sababu asiyokuwa mwema dua yake haikubaliki. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayekuwa anaendelea kumwombea dua huyo aliyokufa.
Ndio maana haikuja mudhafu na mudhafu ilaihi, au waladihi salih au waladin, mtoto yoyote tu, na kila aliozaliwa ni mtoto, hata kama mzee. Sio kwamba lazima wawe watoto wachanga. Nyinyi wote hapa pamoja na mimi sote watoto, japokuwa kuna mtu hapa ana miaka 100 lakini bado mtoto, kwa sababu ni mtoto wa Adam. Ndio au waladin salihin, au mtoto mwema yoyote katika watoto akaamua tu kuna mtu anaitwa Mursalina tulikuwa naye kafa, Allahumma fillahu warhamhu waslim, na mfano tu. Na mara nyingi ndio inakuwa mifano ya kitajiri. Mifano ya kitajiri hawajipigii wao wenyewe. Tajiri anaendeshwa gari na driver, anamwambia bwana taratibu taratibu, kuna kifo na uhai, yani anamuonyesha dereva kuna kifo na uhai. Sasa hii mifano tu, umenielewa vizuri? Haya mambo matatu mtu anatakiwa uyatafute. Nazo ukitizama nini hizo? Ni amal. Hizo zote ni amal. Ile ya kwanza sadaka ni amal, ilmu ni amal, mtoto mwema ni amal. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Tuwasomeshe watu, tuwafundishe watu, na ili upate dua za watu ni lazima uishi na watu vizuri. Uishi na watu, ukiishi na watu vizuri watakuombea tu. Ukiishi na watu vibaya pia watakuombea. Hii kuombea mara mbili, Ile mwanzo kukuombea kheri, ya pili kukuombea shari. Kuna mtu alikutwa makaburini anasoma juu ya kaburi la mtu, khudhuhu faghulluhu thumma fi silsilatin thumma fil jahima thumma aljahima, alafu sab'una dhiraa fasluku, anamkokomeza maiti. Khudhuhu, mchukueni kafa wewe, faghulluhu, mfungeni fungeni, thumma aljahima, kisha motoni mtieni huyu, thumma fi silsilati, kisha katika minyororo ambayo dhiraa zake ni 70 mfungeni. Wakamuuliza vipi sasa huyu alikuwa ananipiga huyu, kwa mimi nilikuwa simwezi wakati uko hai, ndio nimetafuta kaburi lake ilikuwa hapa, khudhuhu. Umeelewa? Kwa hiyo ukiishi na watu vizuri watakuombea Mungu ukiwa hai na ukifa. Lakini ukiishi na watu vibaya watakuombea dua mbaya ukiwa hai na ukifa, watakuja makaburini. Bwana mmoja alikwenda hospitali kuwatizama watu, mtu wake ambaye alikuwa akimsaidia, rafiki yake kipenzi. Ghafla kuingia pale Sewa Haji akakuta na mtu mwingine upande wa kushoto alikuwa mbabe mbabe anamtesa tesa. Kwa hiyo odi moja wamelazwa wagonjwa, mmoja muhisani wake, mwingine mbabe wake. Basi kufika akaambiwa fanya dua. Unajua dua yake kakaa katikati. Katikati akasema hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mata'ib. Anasema huyu kaanza na yule mbaya, hadha fil firashi, huyu alikuwa katika kitanda hichi kalazwa na afe tu ndo yamutu sahala, huyu na afe tu asitoke. Lakini wadhaka mamatuhu, huyu mwingine kufa kwake lidatul mataibi, kutantia tabu sana, nitapata wapi mimi? Huyu alikuwa rafiki yangu wa maneno mazuri, wa mipango na nini. Tumeelewana? Zote hizo ni amali. Ndio anasema liyukaffira Allahu, liyukaffira Allahu anhum. Darasa kubwa sana leo, aswa alladhi amilu. Muona Mungu ametumia aswa, kuna liyukaffira Allahu anhum su'a ma amilu, lakini hakutumia su'a, katumia ismu tafdhili, kwa ukifanya wewe, ukifanya hata jambo likiwa bayaje, baya vipi, litafutwa, ndo aswaa. Chukueni faida hizi, lazima mjue habari hizi. Ukifanya lillahi, Mungu anakufutia aswaa. Je, kama amefuta lile baya zaidi, je baya kidogo litabaki? Mtu ulikuwa huna udhu na una janaba, ukikoga janaba udhu umepatikana umo umo, ndio yukafira Allahu anhum aswaa. Kama naeleweka, lakini ndio nakunguta kunguta mimi Fanya ili Mwenyezi Mungu, maanake kuna jambo wewe mwenyewe umelifanya unaona ni kubwa kweli baya, ili Mungu atalisamehe, we swali hilo ni aswa, Mungu yukafiru. Umeiba, umezini, umeua, Kuna watu wameua, wamezini, yani zina kafanya yeye, watu kaua, dhulma yeye, msikitini kafitinisha. Hayo ni makubwa, ukiyatizama unaweza mimi nitatoka hii. Basi we swali tu, hiyo ni aswa Mungu anafuta. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya nani? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, lakini kwa anayetaka kusamehewa. Sio tu anasamehe wewe umekaa tu. Sharti uamke usiku mwambie Mungu nimefanya, mimi nimefanya. Unakiri kwanza. Al-i'tirafu tauba, kukiri. Ubaya ni kule kutokiri, lazima ukiri, mimi nimefanya hili jambo Mungu, ndiyo mimi bwege nilifanya, nisamehe. Mungu anafuta. Dunia hii imekuwa mbaya kwa sababu ya mabaya mengi. Kila mmoja ana zigo lake la kutosha, na Mwenyezi Mungu amefanya siri mpaka siku ya Kiyama ndio mizigo ile idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu wa qala al insanu yawma idhin tuhadithu bi anna rabbaka, mpaka siku ya Kiyama ndio ile mizigo inacheua. Sasa hivi hatuonyeshani, lakini kila mmoja analo kontena lake. Kuna mtu ana fuso zimejaa madhambi, kuna mwingine ana zile 40 feet 7 zimejaa madhambi. Lakini kama mwanangu hapa anaona hana hata kidumu, lakini mtu kama mimi nina miaka 50 na kitu, wewe bwana nina misumari ya kutosha. Wewe kama una mwenye shauri yako. Bwana mmoja anasema tumshukuru Mwenyezi Mungu hatuna mambo ya kushikiana vichwa, lakini ingekuwa tunaweza kushikiana vichwa kwamba bwana mimi naenda chooni nishikie kichwa changu, we vilivyomo vichwani ingekuwa ukija kisha kufa, maana una uchunguzi ndio kichwa cha Mwinyi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Nimekaa sana katika amali kwa sababu sisi ni wavivu wa kutenda. Mbele kuna aya huko, i'malu ala makanatikum inni, hakikisha unafanya sana. Asubuhi fanya, unapiga hesabu nimefanya nini na nini, mchana nimefanya nini, usiku nimefanya. Ukifika kabla ya kulala unapiga hesabu kama vile unavyopiga hesabu ya nazi zako, umepata ngapi, umekosa ngapi. Na kufanya ndio hivyo, kwa sababu ndio rafiki mwema. Nimekaa sana hapa. Mtume Muhammad sallallahu anasema inni uhibbu al-amala wa uhibbu an-nasa, mimi nawapenda sana watu, napenda sana kazi, yani kutenda, na ninawapenda watu. Fanya ile ya kupenda Mtume Muhammad, unakuwa una qualification zote mbili, wewe umefanya na wewe ni mtu, ndio Mtume atakupenda. Kisha wayajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun. Sawa sawa. Na ili Mwenyezi Mungu awalipe wao malipo yao kwa vizuri zaidi ya kuliko vile walivyofanya wao. Kule aswaa, hapa ahsana. Mwenyezi Mungu ukifanya sawa kwa juhudi yako na kwa mipango yako, yeye Mungu anakulipa vizuri zaidi. Hakulipi vizuri, anakulipa vizuri zaidi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakufutia yale mabaya zaidi na madogo madogo yataingia, na atakulipia vizuri zaidi katika kile ulichokifanya wewe kawaida au umekifanya kibaya baya. Mmenielewa vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika kundi hili, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee mabaya zaidi yale tuliyofanya na atulipe mazuri zaidi katika vile tulivyofanya. Tumeelewana vizuri? Ndio bi ahsani alladhi kanu ya'malun, uzuri wa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Tumeelewana? Leo tumezungumza kuhusiana na nini? Amal. Tumezungumza kuhusiana na amal. Kwa maana lazima ujitahidi kila wakati wewe utafute amal ambazo tunakwenda nazo. Tumalize hichi kipande. Akasema alaysa Allahu bikafin abdahu, alaysa Allahu. Hii ni istifhamul inkari, istifhamul linafi mubalaghatan fil ithbat, mubalaghatan.
Yani hii ndio inathibitisha, haikanushi. Inafanyaje? Inathibitisha kwamba alaisa Allahu bikafin abdahu, unasema Mwenyezi Mungu hasa ndiye anayemtosha mja wake. Alaisa Allahu, istifahamu al-inkari mubalaghatan, sawa, lil ithbati, watu wa balagha au sasa, sawa. Alaisa Allahu bikafin, fasiri Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtosha hasa mja wake. Yani wewe huna tosha isipokuwa nani? Allah, anayekulinda, anayekutizama, anayekuondoshea matatizo, anayekuletea kheri, anayekufanyia mambo yako. Mwenyezi Mungu ndiyo kafin. Usijisahau kweli, unaye baba atakusaidia, unaye rafiki lakini Allahu kaf. Al-abdu hapa wafasiri wanakuambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wote, kwa sababu ipo kiraa unaweza kusikia hapo alaisa Allahu bikafin ibadahu, kipo kisomo kiraa, msafu mwingine imeandikwa hivyo alaisa Allahu bikafin ibadahu, alaisa Allahu bikafin abdahu. Hiyo idhafa ya tashrif, idhafa ya tashrif, kwamba Mwenyezi Mungu anamtosha sana mja wake. Sisi tunatoshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukikaa wewe ukiwa na wasiwasi, unaweza kusema pale, niko peke yangu mimi jamani. Kuna watu wanakuja, imamu, unavyoniona mimi sina baba, sina mama mimi, sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu. Wewe usiseme hivyo, wewe ni abdun, Allahu yakfika, fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosha, naye anakusikia na anajua matatizo yako yote. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu chako, nini huna, nini unacho, kipi unataka, kipi tena. Akasema yuko karibu na wewe, min hablil waride, min hablil waride, yupo karibu na wewe kuliko mshipa wako wa shingo. Hablul waride ni ule mshipa nikiukamata mimi unakufa hapo hapo, ndio unaupitisha maji na pumzi na hewa zote. Ukipigwa kabali vizuri unakufa. Kwa maana ule ndio uko karibu na wewe, au sio? Hautakiwi kuchezewa. Basi Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe kuliko mshipa ule. Hii mmenielewa? Sasa kwa nini una wasiwasi? Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wote yeye anakuja usiku ndo kabisa, anasimama anasema, nani anayetaka nimpe? Nani anayetaka kusamehewa nimsamehe? Nani mwenye shida nimuondoshee? Kila siku mpaka kitasimama kiyama. Nasisitiza, kila karibu na alfajiri, kuanzia saa 8:30 9. Umeelewa? Katika thuluthil lail kule, thuluthil akhir wanaita. Kila siku, sio leo tu au Ramadhani au wewe unakaa unasubiri Lailatul Qadri, unangojea Ramadhani ndio unasimama usiku. Ramadhani na mambo yake, lakini kila siku Mwenyezi Mungu anakuja ila samai dunia, anauliza nani? Mtume Muhammad akasema, fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha fi tilka saa fakun, ikiwa utaweza wewe kuwa ni miongoni mwa wale wanamtaja Mungu na kumuomba katika wakati huo, haraka kuwa amka usiku, kuwa fanya hilo jambo, usikubali halafu unalalamika una matatizo. Amka usiku, mwambie Mungu, mimi nataka hiki, sitaki hiki. Na wakati mwingine unaweza kupata tabu kwamba dua ya usiku ni ipi? Mimi mara nyingine naulizwa, bwana nifundishe dua ya usiku. Dua ya usiku unayo wewe mwenyewe, kwa sababu shida zako unazijua wewe mwenyewe. Mimi shida zako sizijui. Mimi nitakufundisha rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Au nitakufundisha dua ya ugonjwa, lakini shida zako unazo mwenyewe. Manake amka usiku. Ukishaamka usiku, mwambie Mungu matatizo yako kwa lugha yako ya Kiswahili, ili mradi isiwe ndani ya swala.
Ukishamaliza kuswali pale, Mungu si ndo anasikiliza sasa? Mwambie Mungu bismillah. Kwanza unapiga mkwala wa Kiarabu, bismillahir rahmanir rahim, mimi Walidi Al-Hadi, Mwenyezi Mungu nimekaa hapa, najua upo unanisikiliza, nataka kaza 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 kaza, sitaki hili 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 kila siku. Iko siku wewe utakuta tu. Umeelewa vizuri? Wallahi nawaambia, wallahi idha lam tara alhilala fasallim lirijali raahu bil absar. Ikiwa hujawahi kuuona mwezi wewe, wakubalie walioona mwezi kwa macho yao. Mambo mengi watu wamemuomba Mwenyezi Mungu yamekuwa usiku. Amka usiku. Sawa? Alaysa Allahu bikafin abdahu. Wayukhawifunaka, na wanakukhofisha wewe, billadhina min dunihi, na wale ambao wanamuomba wanawaabudu kinyume na Mungu. Wanakukhofisha wewe Muhammad kwa wale ambao wanawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abdul Razzaq, amesema, alisema kumwambia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja kwamba walimwambia wale mushiriki wa Maka kwamba latakufanna an shatmi alihatina au lana'murannaha falatukhayilannaka, acha kuwatukana waungu wetu. Mushirikina wale walikuwa wanaabudu masanamu, na Mtume Muhammad ana aya nyingi zinazowasema wale masanamu, ikawa inawaudhi lile jambo. Wakamfuata wakamwambia, bwana tafadhali usiwatukane hawa, la sivyo tutawaamrisha hawa wakukumbe, wakufisidi. Yani wamemtishia tena, tutawaambia hawa wakutie kiharusi, wakutie kiharusi. Ndio msamiati uliotumika hapo, upate kupata ile daul falij, upate kupooza. Mwenyezi Mungu hapa anamwambia wanakutishia hao billadhina min duni, kwa wale wanaoabudu kinyume na Mungu. Manake alaysa Allahu bikafin abdahu, kwamba wewe fanya tu, hawana lolote hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Khalid ibn al-Walid, Khalid aende kule akavunje wale Lata na Uzza. Akachukua shoka akaenda. Khalid ibn Walid wale wakatakata wale. Fika pale akawakuta wale watu. Khalid alikwenda na jeshi, na katika askari mzuri ni Khalid ibn tangu alipokuwa mushriki na baada ya kuwa Muislamu alikuwa hatari sana. Basi kenda na jeshi akawakuta wale wazee wanaowalinda Mungu, eti Mungu naye analindwa. Mungu afanye? Mungu analindwa, Mungu analinda. Sasa kuna watu wamekaa Mungu asiguswe, akili mbaya. Wakawakuta wale wanaitwa sadana, wale walinzi wa miungu wanaitwa sadanatun kwa lugha ya Kiarabu. Chukua msamiati huo. Wale mabodyguard wa miungu mawe wanaitwa sadana. Wakawakuta wale masadana, wanamwambia Khalid, umepata nini? Sasa nimekuja kuvunja hawa maungu wote. Bwana, hao wanasali hao watakukumba, utapata kiharusi. Akasema subiri niwaonyeshe. Akatoa shoka lake akatia moja tu la kichwa Lata na Uzza chini, akamwambia naondoka, wakiamka waambieni waje. Saidina Ibrahim vile vile aliamka siku moja na shoka lake, alienda akakata kata vichwa, umeelewa? Wengine kawakata miguu, wengine kawatumbua vitovu, kisha akaliacha moja kubwa, akachukua shoka akaliweka begani hapo. Wale wenyewe masana na wanaamka wanakuta waungu wadogo wadogo wote viwete, wengine vipofu. Imekuwaje? Lakini mmoja akasema inawezekana Ibrahim, maana Ibrahim anawatukana hawa. Akatafutwa Ibrahim akaletwa mpaka pale. Bwana vipi? Akasema mimi Muulizeni huyu mkubwa wao, mbona anashoka? Isiyo huyu kawakatakata wenziwe. Wakaambia wewe usituambie wewe unajua kama hawa hawasemi. Sasa kama hawasemi mbona mnawaabudu? Tusemeni alhamdulillah. Moja katika neema kubwa kujua kama una Mungu na Mungu wenyewe Allahu jalla jalaluhu. Ndio neema kubwa, faida kubwa. Faida kubwa sana. Unatembea unajua Mungu wako ni Allah, sio mti, sio kinyago. Sasa kinyago kinakuwaje Mungu wakati mwenyewe umekata ule mpingo na shoka lako, ukamchonga chonga pua, ukamtia polishi, unamsafisha safisha, anakuwa Mungu? Si ndio mambo ya Abu Dharr? Siku ile akamkuta yule Mungu wake anatoka jasho uani, anatoka uani kwake. Bwana Mungu leo kafanya kazi kweli kweli, mpaka anatoka jasho, ngoja nipite mbali mie. Lakini kwa baki kutazama pembeni akamkuta Thalab, mdudu anaitwa nani Kiarabu, Kiswahili mbweha. Akajua huyu mbweha huyu kamtia mikojo, kwa sababu mbweha ni mdudu namna yake kama mbwa. Mbwa kawaida yake akitaka kukojoa lazima apate kitu kilichosimama kama hii stendi, apandishe mguu apige vitu. Sasa na mbweha naye kawaida yake ni hivyo hivyo, katoka huko kaiona lile jiti, yeye anajua jiti tu, japokuwa Abu Dhari mwenyewe ndio Mungu. Umemshika mikojo akapandisha mguu akapiga vizuri. Abu Dhari kunusa, mkojo. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anataka kumtia hidayah Abu Dhari, umeelewa eh? Ndio akajiuliza, rabbun yabulu thulubanun bi ra'si laqad dhalla man balat alayhi ta'alibu, la khaira fi ila azma rabbun yabulu thulubanun bi ra'si, sawa, laqad dhalla man balat alayhi ta'alib law kana rabban lamana an nafsihi la khaira fi ilahin ta'tihi al-matalibu bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa al-ghalib. Salini Mtume Muhammad. Abu Dharr kasema, akajiuliza, arabbun yabulu thu'lubanun bira'si, hivi kweli Mungu aloumba mbingu na ardhi na bahari na jua na mwezi anaweza kutiwa mikojo na mbweha? Mungu katika kichwa Mungu kama watu wa Tanga, Mungu hapana, akasema haiwezekani. Lakad dhalla man balat alayhi ta'alib, mimi ninavyojua anayekubali kutiwatiwa mikojo huyo ni dhalili. Hata wewe hapo akija mtu akikojolea, nikojolee tu, wewe dhalili. Sawa? Mtu anasema lau kana rabban lamana an nafsi, huyu angekuwa Mungu wa kweli huyu lamana an nafsihi, angejizuia, angemwambia, hata angetumia polite language, kizungu hicho, lugha ya busara, lugha ya chini, akamwambia sikiliza bwana, sikiliza, sikiliza bwana mbweha, mimi ndo Mungu wako na mimi ndo nilokuumba, staili yako kukojolea vilosimama, mwenzio mimi Mungu kakojolee mchaichai. Kashindwa kusema maneno haya. La khaira fi ilahi taatihi almatalib, hapana kheri na ukweli kwa Mungu ambaye kwamba kila mja wake anavyotaka Mungu yeye anakubali. Mungu huyo sio sawa sawa, mpaka kutiwa mikojo. Akaja na maamuzi ya kiume, maamuzi ya kisawasawa, maamuzi ya kweli. Akasema bariktu minal asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo mimi nimetakata kuabudu masanamu haya. Wa amantu billahi alladhi huwa alghalibu, kuanzia leo hapa hapa nishamwamini Mwenyezi Mungu mshindi asiyokubali kukojolewa. Mmeelewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu atujalie tuyaelewe hayo. Kwa hiyo alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka billadhina min dunihi, wanakutishia wale ambao wanawaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu na hawana lolote. Wa man yudhlilillahu, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu kamhukumia kupotea, fama lahu min hadin, hana wa kumuongoza. Wa man yudhlilillahu, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhukumia kupotea, wa man yudhlilillahu, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhukumia kupotea, fama lahu min hadin, huyo hana wa kumuongoza. Wa man yahdillahu fama lahu min mudilli, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amehukumia kuongoka hana wa kumpoteza. Alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam, hakika Mwenyezi Mungu ndio alaysa Allah, vile vile kama pale alaysa Allahu bikafin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, dhintiqamin, mwenye kuweza kulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu ana nguvu, dhintiqamin, mwenye kuweza kulipa kisasi. Mungu ana nguvu na ana uwezo wa kulipa kisasi. Tunaomba Mwenyezi Mungu tusiingie sisi katika wenye kulipizwa kisasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa asirna bir rida minka al-uyun, wa qdi 'anna rabbana kulla dun qabla an ta'tiyana rusul manun, waghfir أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق